Tuletee fujo kwa mkutano hapa, hata kama ametumwa na naibu wa rais ama ametumwa na Wamatangi, asilete fujo kwa mkutano wa amani.
Habari ya jioni mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai umekuwa na siku njema. Karibu tena nikufahamishe yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, mgawanyiko wa kisiasa unazidi kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na haswa kule Mlima Kenya. Mlima Kenya ambapo sasa hivi viongozi hawaelewani. Kuna wale viongozi ambao wako nyuma ya Rigathi Gachagua na kuna wale wengine wanampinga Rigathi Gachagua kuhusiana na ile one man, one vote, one shilling, na pia nia ya Rigathi Gachagua kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya. Wengine wakisema ya kwamba Rigathi Gachagua anataka kujitawaza kuwa kingpin cha lazima. Wengine wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua anataka aheshimiwe cha lazima. Wengine wanasema ya kwamba Rigathi Gachagua ameanza kueneza siasa za ukabila. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hivi Mlima Kenya imegawanyika na hakuna umoja ambao ulikuwa hapo awali. Hata wale ambao wako ndani ya serikali bado wanaoneshana tofauti zao hadharani pale Mlima Kenya. Na kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichungwah ndiye ambaye amepatana na wakati mgumu pale Kiambu County baada ya fujo kutokea ndani ya ule mkutano ambao alikuwa amehudhuria. Na aliposimama kuzungumza Kimani Ichungwah, bado watu walikuwa wanampigia kelele kwa sababu yeye Kimani Ichungwah amekuwa akimpinga Rigathi Gachagua, akisema ya kwamba Rigathi Gachagua ameanza kuwa akieneza siasa za ukabila, akisema ya kwamba Rigathi Gachagua anatafuta attention kutoka kwa villagers. Yaani amekuwa akizungumza maneno mabaya yote kuhusiana na Rigathi Gachagua. Wananchi nao hawataki kusikia hivyo kwa sababu wananchi ndio wanaumia viongozi wanapoendelea kupigana. Yale maendeleo ambayo Rigathi Gachagua anapigania ni kwa ajili ya wananchi. Lakini Kimani Ichungwah anakuja pale ground na habari nyingine tofauti ya kumpinga Rigathi Gachagua, na ndio manake siku ya leo kumeweza kutokea fujo na hata polisi wamelazimika kufika pale ili kuhakikisha kwamba kuna usalama, kwa sababu tayari fujo ilikuwa imeanza kutokea, watu walikuwa wameanza kushikana mashati. Hii yote ni kwa sababu kuna wale ambao wanamsupport Gachagua na kuna wale ambao wanampinga Rigathi Gachagua. Hata baada ya ile fujo na hali ya utulivu kurejea kama kawaida, Kimani Ichungwah alisimama na akamkashifu DP Rigathi Gachagua akisema ya kwamba yeye ndio ameorganize watu wakuje kwenye ule mkutano, wakuje kuvuruga ule mkutano wa Kimani Ichungwah. Hili mtazamaji wangu ni jambo la aibu sana ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa mambo yameanza ku get out of control, kwa sababu kama Mlima Kenya haitaelewana na Mlima Kenya imetengeneza serikali, si unaona mtazamaji wangu hapo kuna shida kubwa sana. Yaani Rigathi Gachagua anapingwa na viongozi kutoka Rift Valley na bado anapingwa na viongozi mpaka hapa nyumbani. Yaani imekuwa ni kama Mount Kenya sasa ndio gumzo la kila siku kwa ajili ya Rigathi Gachagua, wakimpinga Rigathi Gachagua baada ya kusupport ile one man one vote one shilling. Na mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka nikuchezee vile ambavyo mambo imekuwa pale Kiambu County, vile ambavyo maofisa wa usalama ilibidi waingilie katikati ili waweze kumuokoa Kimani Ichungwah kutokana na ile fujo ambaye ilikuwa pale, kwa sababu hakukuwa kuzuri mtazamaji wangu. Na ikiendelea hivi hata naona wataenda kushikana mashati. Kimani Ichungwah amezungumza yeye mwenyewe akasema ni deputy president ambaye anaorganize haya mambo yote, haya mambo ya fujo yako nyuma ya deputy president ambaye ni Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa wameanza kutokana hadharani kumpinga Rigathi Gachagua. Hebu ione hii video mtazamaji wangu. Lakini kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment.
What is going on? Father, Father, mashine sio. Kila mtu atoke kwa mashine. Watu watoke katikati, muache waheshimiwa tu.
Andũ maikare thĩ.
Tulieni, tulieni, msiwe na wasiwasi. Hata MCA ako na haki ya kuwa kwa hii mkutano, si ndio? Na wale wanamtuma mtulie, Mheshimiwa Mwaura ako na haki ya kuwa hapa. Si hata yeye amechaguliwa? Si amechaguliwa pia? Vile Kawanjiku amechaguliwa. Lakini asituletee fujo kwa mkutano hapa. Hata kama ametumwa na naibu wa rais ama ametumwa na Wamatangi, asilete fujo kwa mkutano wa amani. Na ile mipango inapangwa hapa Mlima Kenya ya kuhakikisha hao wabunge hawatekelezi kazi yao. Nataka niseme sio naibu wa rais, sio governor, sio MCA, sio wewe ukiwa kijana unayetumika utasimamisha kazi ya maendeleo ya watu wa Kiambaa. Najua kuna mipango ya kuhakikisha ya kuwa wanasiasa ambao wana support Rais William Ruto ati hawatafanya mikutano kwa Mlima Kenya. Ndio unasikia tukiambiwa ati yale tunasemea Rift Valley tuje tusemee Mlima Kenya.
Bendera ni Mlima Kenya na ni Kenya zaidi ya kitu kingine yoyote. Na tutasema yale tunasemea Lodwar, tutasemea Kiambu. Yale tunasemea Kakamega, tunasemea Kiambu. Na hatutakubali mtu yeyote, uwe na ngazi gani ama gani kwa serikali yetu, uje kuchochea wananchi, kuleta vurugu ya kuharibu amani ya watu wa Kiambu ama ya Mlima Kenya, ili wewe ujitafutie yako makuu. Nataka umoja wa bottom up. Wacha kuchochea ghasia na fujo Mlima Kenya ati ili tukuite mdhamaki. Hatukuiti mdhamaki, hatukuabudu, hatukupigii magoti, na hamna siku hata moja tutakupigia magoti ili wewe ati uweze kutisha Rais William Ruto. William Ruto hatatishwa. Hao wabunge, nilisema mimi ndio kiongozi wa wabunge. Kama unataka kupambana na hawa wabunge, pitia kwangu kwanza, hata kabla hujamfikia William Ruto. We will not allow you, and let me just say it in English. We will not allow you, whatever position you think you hold in government today, one, to disrupt peace, two, to disrupt our development agenda. As I said yesterday, there are people who have planned chaos in this region.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa siku ya leo pale Kiambaa, Kiambu County, ambapo Kimani Ichungwah aliweza kuwa heckled, mafujo yakatokea pale, watu wakakuwa hawaelewani, viongozi wakashikana mashati, na hii yote ni kwa ajili ya ile nia ya Rigathi Gachagua kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya, ili hali kuna wengine ambao wanapinga mpango wa Rigathi Gachagua kusupport one man, one vote, one shilling. Na mtazamaji wangu, nilishawahi kuambia hapa hapa kwenye BM Daily Politics ya kwamba wakati Mlima Kenya inapigana, inaonyesha vile ambavyo haiko united, inapea nafasi vile wale viongozi wengine waweze kupenya pale Mlima Kenya na kuanza kutoa maoni tofauti, kwa sababu wao hawaelewani. Ndio maanake Rigathi Gachagua anafanya juu chini ili kuunganisha wale viongozi wa Mlima Kenya. Kwa nini wakuje kuunganishwa na viongozi wengine? Rigathi Gachagua akiwa kule Bonde la Ufa aliwahi kuwaonya wale wabunge ya kwamba waache kuingilia mambo ya Mlima Kenya, kwa sababu watu wa Mlima Kenya hawaingilii mambo ya kwao. Hata wakipigana huko Mlima Kenya haiko, lakini wao wanataka kuingilia mambo ya Mlima Kenya. Kwa nini, mtazamaji wangu? Na hiyo ndiyo Rigathi Gachagua hataki. Mlima Kenya sasa hivi imesambaratika kwa support ya baadhi ya viongozi ambao hawako ndani ya Mlima Kenya. Yaani wanazungumzia kuhusu Rigathi Gachagua na ile nia yake ya kutaka kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya.
Na mtazamaji, nakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.